Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Ibada imekuwa nzuri mpaka mtu nafikiri sasa tusimame tu tufunge tuahirishe, maana tayari watu inaonekana Mungu amekwisha kuwahudumia kweli kweli. Roho Mtakatifu amewahudumia. Lakini nasema ni muhimu pia tuweze kula mezani pa Bwana. Amen. Tuweze kupata neno ambalo litatutoa mahali likatusogeza mahali fulani. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Mchungaji Undole, tumefahamiana kwa kipindi kirefu, miaka mingi. Kipindi ambacho tumefahamiana, kama ni mtoto angezaliwa kipindi hicho, naamini angekuwa na familia na yeye sasa. Natumaini kama yupo mtu hapa mwenye miaka kama 27, basi huyo ni mtu mzima, ana familia. Tulikuwa vijana hatujaoa, na leo hii tuna watoto wakubwa. Tumetumika tukiwa vijana, tukasoma pamoja katika shule ya huduma, tukatumika pamoja mahali pale pale. Baadaye kila mtu akaenda kama Mungu alivyomwita. Lakini Waswahili wanasema milima haikutani, wanadamu wanafanya nini? Wanakutana. Na hatimaye leo nina furaha kuweza kuonana pamoja naye na kuweza kuwaona ninyi ambao mko pamoja naye katika utumishi huu, kwamba sasa na watoto wengi kwa namna hii, na kazi ya Mungu inaendelea mahali hapa, watu wanaendelea kuhudumiwa mahali hapa kupitia mtumishi wake. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Jina langu mimi naitwa Mchungaji Asheri Ifande. Nina mke na watoto wawili wa kiume. Nipo Kitunda, Dar es Salaam hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtumikia Mungu pale pale katika kanisa la Pentecost Tanzania KLPT. Basi bila kuchukua muda mwingi sana, ni vizuri sasa baada ya utambulisho huo mfupi tuweze kwenda sasa moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu. Na leo nitazungumzia kuhusu neno la Mungu linalosema mtu wa kiroho. Nitazungumza kuhusiana na habari ya mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuombe. Baba, ninapokwenda kulinena neno lako sasa, ninaomba Roho Mtakatifu uniongoze katika neno hili, ili ya kwamba yale nitakayoyasema yawe ni kwa manufaa ya kanisa lako mahali hapa, yakawainue na kuwajenga kiroho na kuwatia nguvu, ili waendelee kukujua wewe zaidi ya ilivyo sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitazungumzia mtu wa kiroho. Neno nitakalozungumza siku ya leo, nitazungumza kwa habari ya mtu wa kiroho. Paulo anatuelezea kuhusiana na habari hizo za mtu wa kiroho. Lakini tukitaka kumpata vizuri mtu wa kiroho, Tuangalie, Biblia inajaribu kuoanisha aina za watu, pengine kama aina tatu hivi ambazo kwa haraka haraka naweza nikaziona pale. Kuna yule ambaye Biblia inasema mwanadamu au mtu wa asili au mwanadamu mwenye tabia ya asili, ambaye huyu ni yule ambaye hajazaliwa mara ya pili. Mwanadamu mwenye tabia ya asili ni yule ambaye hajazaliwa mara ya pili. Maana yake hajakutana na neema ya Yesu, hajaokoka bado, ni mpagani tu. Kwa sababu mtu anapookoka ndio anazaliwa mara ya pili. Sasa huyu ambaye hajazaliwa mara ya pili, hajakutana na Yesu, huyu anaitwa tu kwamba ni mtu wa tabia ya asili. Huyu ni wanadamu mwenye tabia ya asili. Na leo tutakiangalia zaidi kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ndicho ambacho tutakuwa tunasimama pale pale kwa sehemu kubwa. Sura ile ya pili Wakorintho wa kwanza mstari wa 14. Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu mwenye tabia gani? Ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa sababu yanatambulikana kwa jinsi ya Roho. Sasa yeye ukienda kumwelezea mambo ya Mungu ambaye yanatambulikana kwa jinsi ya Roho, yeye hawezi kuyafahamu, yeye hawezi kuyapokea. Ndio maana ile sura ya kwanza ya Wakorintho mstari wa 18 anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kimwambia mtu kwa habari ya msalaba, sijui Yesu alifanya nini, hawezi kukuelewa haraka. Ni neema ya Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu mwenye hii tabia ya asili hayapokei mambo ya Mungu, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, kwa sababu yeye hawezi kuyatambua. Haya mambo yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni tu. Ndiyo maana huyu tunamweka pembeni kabisa, ili uweze kujua huyu ambaye hajakutana na Mungu, huyu hayafahamu mambo ya Mungu. Maana yake haya yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ukimwambia mtu mambo ya kiroho ni rahisi kuyaelewa kuliko yule ambaye bado hajazaliwa mara ya pili. Mtu wa pili ni mtu wa mwilini au mwanadamu mwenye tabia ya mwilini. Huyu mwanadamu mwenye tabia ya mwilini ni yule aliyezaliwa mara ya pili, lakini hajaendelea kukua kiroho, bado mwili wake unamtawala. Ukiangalia Warumi ile sura ya 8 utakuta ya kwamba mwili huwa unashindana na roho siku zote, si ndio? Mwili huwa unashindana na roho. Sasa wale wanaofuata mambo ya mwili mara nyingi hawawezi kumpendeza nani? Hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi kumpendeza Mungu. Hawawezi kumpendeza Mungu. Ukiangalia ile Warumi ile sura ya 8 kwa ule mstari wa 5, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Sasa inaonyesha mwanadamu huyu mwenye tabia ya mwilini, huyu Biblia inazungumza katika Warumi, hawezi kumpendeza Mungu. Kulikuwa na changamoto katika kanisa la Wakorintho. Kanisa la Wakorintho lilikuwa na changamoto kubwa. Wale watu walikuwa wamezaliwa mara ya pili, wanamjua Yesu, wameokoka. Lakini Paulo alipokuwa anawaandikia waraka huu, lile kanisa wengi wao walikuwa bado ni watu wa mwilini. Na ndio maana alionyesha baadhi ya mambo ambayo bado yalikuwepo pale pale katika lile kanisa, na akajaribu kuwatofautishia watu kwamba kuna watu ambao bado wamezaliwa mara ya pili lakini hawajaendelea kukua. Bado wanatawaliwa na mwili. Kama mtu ameokoka na maisha yake hayabadiliki, yako vile vile, hana mabadiliko sawa sawa, huyu bado tunaweza tukamwita huyu ni mtu mwenye tabia ya mwilini, kwa sababu haendelei. Ukiangalia Paulo anawazungumzia pale Warumi, Wakorintho katika ile sura ya pili, sura ya 3 mstari wa 3, anajaribu tena pale kuwazungumzia watu hawa kwamba lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Kama na watu wenye tabia ya mwilini. Aliwaona hao watu wana tabia ya mwilini, bado ni watoto wachanga. Mtu mwenye tabia ya mwilini huwa wanasema huwezi ukamtofautisha na mtoto mchanga kiroho. Mtoto mchanga kiroho ni rahisi kukosea katika mambo mengi, kwa sababu bado ni mchanga kiroho, bado hajamjua sana Mungu. Lakini yule ambaye amekaa muda mrefu, Mungu anategemea ya kwamba utoke katika hatua ulionayo uanze kufanya mambo ya kuonyesha ya kwamba wewe umekuwa kiroho, umekomaa kiroho. Hata mama unapomlea mtoto, unapomnyonyesha, si unategemea huyo mtoto akue? Utategemea baadaye akue, aende shule, awe mtu mzima, baadaye atakusaidia, si ndio? Lakini kama huyo mtoto hana mabadiliko, yuko vile vile, mzazi unajisikiaje? Na mimi ninaamini ya kwamba mchungaji wenu hapa anategemea kuona nyinyi baada ya kuokoka, ni shauku yake kuona ya kwamba mnabadilika, kwamba wakati mwingine sio kila kitu mchungaji aseme. Mkristo ambaye tayari ameshaelewa, nitakwenda kumzungumzia mtu wa kiroho baadaye, nisiingie huko kwanza. Ila mtu wa mwilini huyu ni mtu ambaye hajaendelea kukua kiroho, bado anatawaliwa na mwili, bado anavutwa na mambo ya mwili zaidi. Atakuja kanisani lakini anawaza mambo ya dunia zaidi. Mungu hana nafasi kubwa ndani ya maisha ya huyu mtu. Mungu hana nafasi kubwa ndani yake. Mambo ya kusoma neno la Mungu, kuomba, ni vitu ambavyo kwake ni vitu vya ziada. Anashughulika sana kufuata mambo ya mwili, mambo ya kidunia zaidi. Sasa mtu wa namna hii tunaona tukianza kuwachanganua angalau hao watu, huyu mtu wa mwilini, Wayunani wao walikuwa wanamuita Puskos. Kiyunani, Wayunani walimuita Puskos, kwa maana kwamba neno hilo lilikuwa linamaanisha mtu wa mwilini ni mtu ambaye bado hana Roho Mtakatifu. Hili neno la Kiyunani puskos au pusike lilikuwa na maana ya mwili, maana ya mwili. Na hii puskos inayozungumzia ni mtu wa mwilini. Kwa hiyo mtu asiye na Roho wa Mungu, asiyetawaliwa na Roho wa Mungu ni sawa na mtu wa mwilini asiye na Roho Mtakatifu.
Kama mtu atawaliwi na Roho wa Mungu, bado anaongozwa na roho wake mwenyewe, bado anatawaliwa na mwili wake mwenyewe. Huyu mtu wa Yunani walimuita puskos, maana yake huyu mtu bado ni wa mwilini. Unasikia wakati mwingine wapendwa wanasema fulani yuko mwilini kabisa. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu bado anaishi katika namna ya kidunia, bado anaishi kwa kuongozwa na namna ya kidunia. Maana yake yeye anaendelea kufuata namna zote za dunia. Huyu anaitwa mtu wa mwilini. Na Roho Mtakatifu asipoishi ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa hawezi kuelewa nini Roho Mtakatifu anafanya. Kama Roho Mtakatifu haishi ndani ya mtu, hajapata nafasi kubwa ndani yako, huwezi ukaelewa. Hata pale Roho Mtakatifu anapokuambia ufanye kitu fulani, kwa sababu uko mwilini, huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa kazi za Roho Mtakatifu. Huwezi ukaelewa yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Mungu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa huyu mtu Puskosi, mtu wa mwilini hakubali kazi za Roho Mtakatifu na wala hana matunda ya Roho Mtakatifu. Unajua kama umeokoka alafu hujajiachia Roho Mtakatifu akutawale, hujajiachia Roho Mtakatifu akutumie, maana yake wewe hata zile kazi za Roho Mtakatifu anazotaka zifanye kazi ndani yako, zile kazi za Roho Mtakatifu hutazikubali. Pale Roho Mtakatifu atakapokuambia fanya kitu fulani, hutakubali kwa sababu wewe bado upo mwilini. Inakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu kumwelewa Roho Mtakatifu anapotaka kukutumia. Inakuwa ni ngumu sana. Na mtu wa namna hii, mtu wa mwilini, ni mtu ambaye hana matunda ya Roho Mtakatifu. Hata kama ameokoka yupo kanisani, lakini mara nyingi huwezi ukayaona matunda ya Roho Mtakatifu, bali utayaona matunda ya mwili. Amen. Kwa sababu huyu mtu anatawaliwa na mambo ya mwili tu, anakuwa ni mtu wa kimwili tu. Pusike. Wagalatia 5, ukiangalia Wagalatia 5:10 na ngapi pale? 19, japo ni yote ile unaweza ukaisoma, lakini mimi niangalie kidogo 5 hasa pale 19. Ile yote pale naeleza kuanzia 16 na kuendelea. Mistari ni mingi, siwezi kukimbizana nako sana hapo, na angalia muda wangu pia zaidi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya matendo ya mwili. Amejaribu kutaja kidogo uasherati, uchafu, ufisadi na vitu vingine vinaendelea tena hapo. Sawa? Vinavyoonyesha matendo ya mwili unaweza kuvisoma mwenyewe. Matendo ya mwili, hivyo vyote vinahusiana na matendo ya mwili, ambayo pia Paulo alikuwa anawazungumzia Wagalatia mahali fulani kwamba Wagalatia kuna kipindi walikuwa rohoni, lakini kuna kipindi walibadilika wakaanza kuyatumikia matendo ya mwili. Siku zote matendo ya mwili humzuia Roho Mtakatifu wa Mungu kufanya kazi ndani yetu. Kwa sababu mwili unapokuwa unachukua nafasi kubwa sana, Roho Mtakatifu anapotaka kuingia kwako kufanya kazi anashindwa. Na mtu wa mwilini, tumemwacha mwanadamu wa tabia asili. Mtu wa mwilini tunazungumza hapa, mtu ameokoka lakini bado anatawaliwa na mwili. Huyu mtu matendo yake yanaonekana katika Wagalatia hiyo 5:16 na kuendelea, inaonyesha yawezekana huyu mtu ameokoka, lakini bado tutaona matendo hayo, tutaona mambo hayo yanatokea, ulevi, ugomvi, matukano, matusi, nini, kila namna zinatokea. Tunajua huyu mtu bado ni puskos. Sawa? Lakini Wakati mwingine huwa tunatofautisha kidogo. Mwingine anafanya matendo ya mwili kwa sababu ni mtoto mchanga kiroho, bado hajalijua sana neno la Mungu. Ambapo Wayunani pia walikuwa wanamuita Sarakikos, maana yake huyu ni mtoto mchanga. Mtoto mchanga anaweza akawa ameokoka na kuna mambo fulani akawa anayafanya anayachanganya tu kwa sababu alijui sana neno la Mungu. Sawa? Unaona? Sasa mtoto mchanga ni yule ambaye amempokea Roho Mtakatifu lakini bado hajakomaa kiroho. Huyu Wayunani walimuita Sarakikos. Sasa basi, ninakwenda sasa kuzungumzia kile ambacho ndio nitasimamia muda mrefu, ambalo ndio ujumbe wa somo langu, mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho. Huku kote nilikuwa nawapitisha tu kama utangulizi fulani hivi, kujaribu kuchanganua ili nitakapomwelezea mtu wa kiroho basi uweze kujitathmini vizuri mahali pale pale. Mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho katika Wakorintho, kitabu cha Wakorintho. Inaonekana Wakorintho pale walikuwa wamechanganyikana, walikuwepo watu wa kiroho, walikuwepo watu wa mwilini. Inawezekana, sijajua Paulo, lakini Wakorintho walikuwa na maajabu yao. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 15. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni anatambua mambo mengi kwa sababu yeye ana muunganiko mkubwa na Roho Mtakatifu. Na mtu huyu wa rohoni, mtu wa rohoni ni yule mtu wa rohoni ni yule anayefahamu kile alichonacho katika Kristo Yesu na anakitumia kwa manufaa. Anajua, mtu wa rohoni anajua kile ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yake. Anajua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Anajua kile ambacho Yesu ameweka ndani yake. Anajua. Mtu wa rohoni anajua wajibu wake. Anajua nafasi yake ya kutumika. Wala hitaji mchungaji amkumbushe, wala hitaji si kiongozi gani amkumbushe. Anajua ninawajibika kufanya nini katika nyumba ya Mungu. Na anajua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Na anajua kwamba ninatakiwa nifanye nini. Yuko tayari kujitoa zaidi kuliko wengine. Yuko tayari kutumika zaidi ndani ya kanisa kuliko wengine. Kwa sababu huyu ni mtu wa kiroho. Mtu huyu wa kiroho anamjua Baba, anamjua Mwana Yesu Kristo, anamjua Roho Mtakatifu. Mtu wa kiroho anamjua Baba, anamjua Mwana, anamjua Yesu, anaelewa vizuri. Na mtu huyu wa kiroho amekuwa kiroho na anajua jinsi ya kumpendeza Mungu. Kwanza amekuwa kiroho. Mtu wa kiroho ni mtu ambaye amekomaa kiroho, anajua kumpendeza Mungu, anajua ya kwamba nifanye nini nimpendeze Mungu. Anajua mambo yanayostahili kumpendeza Mungu. Anajua maisha anayotakiwa aishi ya kumpendeza Mungu. Anajua namna ya kujitoa kumtumikia Mungu. Huyu ni mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye Paulo alikuwa anamzungumzia. Anaweza kawa anajua mambo mengi, na unaweza ukamwangalia pengine wewe usijue kwamba huyu mtu anajua mambo mengi, lakini utaona matokeo yake. Wayunani walimwita huyu mtu Pneumatikos. Maana yake huyu mtu ni mtu wa kiroho.
Au pneuma ni mtu anayeongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Pneumatikos, ambapo Wayunani walijaribu kutenganisha hivyo, walikuwa wanamuona kwamba huyu ni mtu ambaye anaongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Maisha yake yote, tabia yake yote inatawaliwa na Roho Mtakatifu. Yaani ni mtu ambaye ameshajitoa kwa Roho Mtakatifu zaidi, kuongozwa naye, kutawaliwa naye, anakuwa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye anamtegemea Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye anaendeshwa na Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye anajua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Huyu ndiye pneumatikos waliyemwita Wayunani mtu wa kiroho. Haleluya! Ni mtu mwenye Roho Mtakatifu. Wakati wote hutambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakati wote hutembea na Roho Mtakatifu. Mtu wa kiroho pneumatikos ni mtu mwenye Roho Mtakatifu. Wakati wote yeye ana Roho Mtakatifu. Wakati wote hupenda kukaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Wakati wote hupenda kutembea na Roho Mtakatifu. Unajua ndugu zangu, nimekuwa na safari ndefu ya utumishi huu pamoja na mchungaji wenu hapa. Nataka kusema kilichonisaidia mimi mpaka leo hii, tangu jana tuko na Yesu na mpaka leo hii tunapotezana na rafiki yangu hapa, tunakutana naye, bwana, uko na Yesu? Nipo na Yesu na nafanya kazi ya Mungu. Na mimi niko na Yesu nafanya kazi ya Mungu. Kinachotusaidia ni nini? Kinachoendesha wokovu wetu ni nini? Kinachotutia nguvu ya kuendelea na Yesu mpaka leo ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye amenisimamisha mimi mpaka leo hii. Nimepita milima na mabonde. Nimepita changamoto nyingi katika wokovu. Nimekutana na majaribu ya aina tofauti tofauti. Lakini pale nilipokaa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, pale nilipokuwa natembea na Roho Mtakatifu, pale nilipomwambia Roho Mtakatifu nisaidie, pale nilipoomba nguvu za Roho Mtakatifu zinisaidie, nilijikuta ninavuka milima na mabonde na hatari zote. Nilijikuta ninapita baada ya kuona kumbe ni Roho Mtakatifu anayeniwezesha. Kumbe Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, akikamata maisha yako, akikamata moyo wako, akikamata mwili wako, atakubadilisha siku hadi siku ili uwe mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa basi, Roho Mtakatifu huwa anakuja ndani ya huyu mtu, ndani ya huyu mtu wa kiroho. Sawa? Anakuja ndani ya huyu mtu, alafu anaingia ndani yake, anatawala maisha ya huyu mtu, anaongoza maisha ya huyu mtu, na anamjaza huyu mtu, na huyu mtu anaanza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Anaanza kuzaa matunda ya Roho Mtakatifu. Ukitaka kujua ya kwamba huyu mtu ni wa kiroho, unaweza ukaangalia yale matunda ya Roho Mtakatifu. Katika Wagalatia, unaweza ukaangalia pale Wagalatia 5:22. Wagalatia kitabu cha Cha waraka kwa Wagalatia, waraka wa Paulo kwa Wagalatia 5:22. 5:22, 5:22. Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Haleluya! Tunda la Roho. Mtu wa kiroho ndiye ambaye anazaa matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini tunda la Roho. Kwa hiyo ukitaka kumjua huyu mtu ni wa kiroho, utaona yale matunda ya Roho Mtakatifu. Kwake ukienda utachuma upendo. Kwake ukienda utapata furaha. Kwake ukienda utapata uvumilivu. Kwake ukienda utapata uaminifu. Kwake ukienda utapata upole. Kwake ukienda utapata fadhili. Kwake ukienda utapata kiasi. Kwa hiyo huyu mtu ana matunda ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu anaitwa mtu wa kiroho. Mtu anayetoa matunda ya Roho Mtakatifu huitwa mtu wa kiroho. Ambapo ukienda unakuta ni kama mti ambao una matunda haya. Kuna tunda la upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hayo matunda yamening'inia tu. Kwa hiyo wewe ukienda kwa yule mtu, kuna tunda mojawapo unaweza ukalipata. Amen. Umevunjika moyo, ukienda kwa yule mtu utakutana na tunda la furaha, upendo, unajisikia kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kabisa, umepungukiwa, yule mtu yuko tayari kukufadhili, kukusaidia. Huyu ni mtu wa kiroho mwenye matunda haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, anapotawala maisha ya mtu, ndiye ambaye anazalisha matunda haya. Katika aina hizi ambazo tumejifunza, yawezekana wewe ukawa unajitathmini kwamba je, mimi ni mtu wa kiroho? Lakini ninaamini katika aina hizi za watu, Wakristo wengi huwa wanapenda kuwa watu wa kiroho. Wakristo wengi mara nyingi wanakuwa katika makundi mawili, aidha mtu wa mwilini au mtu wa kiroho. Lakini wengi, Wakristo wengi, hata wale ambao bado wanatawaliwa na mwili, hupenda kuwa watu wa kiroho. Amen. Kama mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, sisi sote tunaweza tukajazwa na Roho Mtakatifu na ukawa mtu wa kiroho. Unajua, mchakato wa wewe kuwa mtu wa kiroho mara nyingi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakusaidia wewe, sawa? Kwa sababu Biblia inasema kwanza anakuombea kusikoweza kutamkwa. Maana yake anakusaidia wewe kutoka katika tabia za kimwili uwe na tabia za kiroho. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kinachotakiwa tu katika maisha yetu ya wokovu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu. Ni wa muhimu sana. Na ndio baada ya kuokoka ni lazima tuwe na hamu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anawajia wenye kumtamani. Biblia inaonyesha katika Matendo ya Mitume wale 120 walijazwa Roho Mtakatifu.
Kwa sababu wale walimtamani Roho Mtakatifu. Na kadiri unavyomtamani Roho Mtakatifu ndivyo utakavyompokea. Tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili tuwe watu wa kiroho. Unajua, Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu, ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu. Ama ile nguvu inasaidia kumbadilisha yule mtu kutoka katika kuwa mwanadamu mwenye tabia ya asili. Anapozaliwa mara ya pili, ile nguvu inambadilisha kumtoa katika tabia ya mwili na kumuanza kumuingiza katika tabia ya kiroho, kumfanya huyu mtu awe mtu wa kiroho. Haikuwa rahisi kwa wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kuondoka. Hata kabla ya Yesu, wakati Yesu yupo, tunaona Petro alikuwa anatembea na Yesu, lakini pengine unaweza ukasema kipindi Petro anatembea na Yesu, Petro alikuwa ni mtu wa kiroho au alikuwa ni mtu wa mwilini? Alikuwa ni mtu wa mwilini sehemu kubwa. Na ndio maana kuna mahali Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu Petro alikuwa bado mawazo yake anayosema Yesu alikuwa ni mtu wa kiroho. Anapozungumza mambo ya kiroho, Petro anayaweka katika mwili. Wakawa wanatofautiana. Kwa sababu Petro yeye alikuwa anafikiri na kuendeshwa na mwili, na Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu bali yaliyo ya wanadamu. Na hii ni tabia ya mtu wa mwilini, mara nyingi anayawaza yaliyo ya wanadamu, lakini mtu wa kiroho anayawaza yaliyo ya Mungu. Anawaza zaidi yaliyo ya Mungu kila wakati. Na ndio maana ni rahisi kukaa katika uwepo wa Mungu, ni rahisi kukaa katika nguvu za Mungu, ni rahisi kukaa katika nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu anawaza yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaza yaliyo ya Mungu. Na wakati mwingine Petro akitaka kuonyesha kwamba bado alikuwa na tabia, nimechukua mfano wa mtu mmoja, tabia ya mwilini. Hata Yesu alipokamatwa kipindi kile katika maombi kule Gethsemane, Petro alichomoa kisu akamkata mojawapo. Maana yake alikuwa anapambana katika mwili, bado hakuwa rohoni. Na haikutosha, bado Yesu alipokamatwa, Petro huyo huyo alimkana Yesu. Lakini ile siku ya Pentecost, walipokuwepo wale 120 mahali pale, waliposhukiwa na Roho Mtakatifu, wakati huo huo mahali pale pale Petro alibadilishwa kutoka katika kuwa tabia ya mtu wa kimwili akawa ni mtu mwenye tabia ya kiroho. Anawashuhudia watu mahali pale, watu 3,000 wanaokoka. Huyo ni Petro. Wakati mwingine nilikuwa nasoma Biblia katika Matendo ya Mitume kuona maajabu ya watu wa kiroho. Anamkuta kiwete, walikuwa muda wa kwenda kusali saa 9. Kiwete amekaa katika mlango mzuri, amesaidia kuomba sadaka, saidia baba, saidia. Akamwambia saidia, sasa sikiliza, tuangalie kwanza, si kwa makini, tukazie macho. Akawakazia macho. Kisoma katika Matendo ile sura ya 3 utaanza kuona maajabu ya hapo. Alipowakazia macho akitamani kupata kitu kutoka kwao, Petro akamwambia, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tunachokupa leo, ambacho hujawahi kukiona. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka. Inuka. Kiwete akafikiri kwamba labda ninafanyiwa niinuke leo ni nini, lakini akashangaa magoti yake, nafikiri kulikuwa na shoti kama shoti za umeme. Akashangaa vile vifungo vya magoti yake vinafunguka. Unajua kiwete miguu yake imejikunja namna hii, yeye bado anashangaa, anashangaa, anaambia inuka, anashangaa, anashangaa miguu umeme unapita, inanyoka yenyewe, inanyoka, inanyoka. Kitu gani kinatokea? Akashangaa amesimama, akaanza kurukaruka.
Amen.
Alikutana na watu wa kiroho, wanasema sisi hatuna fedha, hatuna dhahabu, ila tuna kitu ambacho ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya dhahabu. Tunaye Yesu Kristo. Huyu ni zaidi ya fedha na dhahabu, na huyu ukiwa naye ni zaidi ya fedha na dhahabu. Ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu ni zaidi ya fedha na dhahabu. Maana yake unatembea na nguvu kubwa inayoharibu nguvu zingine. Dunamis, wanaita dunamis, nguvu kubwa ya mlipuko wa baruti ambayo yenyewe ikilipuka mahali inaharibu nguvu za wachawi, inaharibu vifungo vyote waliofungwa na dhambi. Hii ndiyo tunayoizungumzia mahali hapa, inayoweza kukutoa we mahali ulipo ikakupeleka katika hatua nyingine, ikafungua vile ambavyo haviwezi kufunguliwa kwa namna ya kibinadamu, kwa namna ya kawaida. Nguvu ya Roho Mtakatifu dunamis inaweza ikakufungua mahali hapo ulipo sasa hivi. Hata kama kuna mahali umefungwa, kuna jambo linakutesa, ipo nguvu kubwa ya Mungu inayoweza kukufungua, inayoweza kukuweka huru sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Yule kiwete akafunguliwa. Kuna mahali wakawa, sura ile ya 4 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, nafikiri mstari wa 7 pale, wanawauliza, jamani, nyie mliyefanya lile tukio, wale wakuu wa dini wasiopenda kuona miujiza ya Yesu wakajaribu kumpinga, nyie mmetumia ni kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Kwa nguvu gani? Hawajui kwa nguvu gani. Petro alikuwa amejaa Roho Mtakatifu, yuko rohoni. Huyu mtu ni mtu wa kiroho. Anawaambia, jamani, nyie, hebu kidogo niangalie ili nisije nikalinani. Matendo ile sura ya 4 mstari wa 7. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 7. Kidogo nimeona hapa pamenikumbuka kidogo kunishawishi nisome. Sura ya 4 mstari wa 7 inasema, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema lililofanywa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyote ya kuwa jueni nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Kwa jina la Yesu. Nguvu tuliyetumia sisi ni jina la Yesu. Limemfungua yule kiwete, ni jina la Yesu. Nguvu tunayotumia sisi watu tuliookoka ni jina la Yesu. Tumepewa jina la Yesu. Ukilitumia mahali popote jina la Yesu, watu wanafunguliwa. Wewe mpe Roho Mtakatifu nafasi kubwa ndani ya maisha yako. Wewe mpe Roho Mtakatifu atawale moyo wako, atawale maisha yako. Alafu litumie jina la Yesu uone ya kwamba mapepo yatasikiliza, yatakutii, yataondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa yatakusikiliza, yatatii, yatakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hawa watu hata wakati huo walipokuwa wanatishwa, kuna mahali nataka nimalizie pale katika Matendo ya Mitume 4:29. Tuangalie hawa watu ambao walikuwa ni pneumatikos, watu wa kiroho. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 mpaka wa 31. Sura ya 4 mstari wa 29 mpaka wa 31. Nitasoma. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Walikuwa wanatishwa, wanatishwa. Msiseme kwa jina la Yesu, msifanye miujiza kwa jina la Yesu, msiwaombee watu kwa jina la Yesu, msizungumze habari za Yesu. Hao watu wakaona hapana, hebu tumwambie Yesu yaangalie haya matisho ambayo hawa watu wanatutisha, alafu tujalie tusiogope kulinena neno lako, alafu nyosha mkono wako, fanya ishara, fanya maajabu kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Hao watu wakaendelea kumwomba Yesu, fanya miujiza, nyosha mkono, fanya ishara na maajabu. Yesu, nyosha mkono, ponya watu wajue, hata kama hawakutaki, lakini waone ishara na maajabu, waone miujiza. Walipokuwepo mahali pale pale, mahali pale pale pakatikiswa. Maana yake kutikiswa ni nini? Nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka pale, wingu la Roho Mtakatifu likashuka pale, wote mahali pale wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hofu ikaondoka, wakaanza kulinena neno la Mungu kwa ujasiri bila kuogopa, wakisema kila mahali Yesu, kila mahali Yesu. Kila walipokwenda nguvu za Mungu zikawa juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa tusimame. Haleluya. Wamekwisha kulisikia neno la Mungu. Hawa watu walipoomba mahali pale palitikiswa, wakajaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yupo anayeweza kukusaidia wewe kuwa na nguvu za Mungu, na anayeweza kukubadilisha wewe kila siku ni Roho Mtakatifu peke yake. Na Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu. Kila wakati tunahitaji kumtumia. Mahali ulipo unahitaji kumtumia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kwa wakati huu utaomba kwa dakika chache. Umwambie Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kwa sababu ninahitaji hasa kuwa mtu wa kiroho. Ninahitaji wewe unitawale. Ninahitaji nitembee na wewe. Ninahitaji nitembee na nguvu zako. Ninahitaji nikuone katika maisha yangu. Utamwambia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakusaidia tu. Atakusaidia tu. Hata lile jambo gumu ambalo umekuwa huliwezi, lile ambalo umeona kwenye maisha yako linakusumbua, leo mwambie Roho Mtakatifu, niondolee hili. Yawezekana hili linanizuia mimi kujitoa kwako, lakini ninaomba unipe majibu, nisaidie ili niwe huru katika jambo hili, ili nifunguke katika jambo hili. Na Roho wa Mungu yuko mahali hapa, atafanya kazi ndani yako. Kuna jambo atalifanya katika maisha yako, kuna kitu ataachilia ndani ya moyo wako na atakusaidia. Pambia moja la kuabudu kwa kifupi, alafu tumuombe Mungu na mimi nitakuwa naondoka mahali hapa. Haleluya.
Lina nguvu.
Oh.